Ni kwamba kila mtu ambaye anapata nafasi atafanya vizuri kwa ajili ya kuhakikisha tunapata kile ambacho tunakitarajia. Kwa hiyo kama mlivyoona tumeanza vizuri na matarajio yetu pia mchezo unaofuata tutafanya vizuri zaidi hapo.
Mashabiki wengi wanatamani Simba aweze kubeba hili kombe kwa mwaka huu wa 2022. Unawaambia je mashabiki wa Simba?
Yes, mawazo yao nadhani yanaendana na vile ambavyo tuna target nayo, kwa sababu pia wanaamini timu yao nzuri na kama wachezaji pia tunahakikisha tunafanya kinachowezekana ili tuweze kutoa kikombe hiki.
Kwa mchezo leo umeona wachezaji wengi wa Kizanzibari wakicheza. Ni mambo gani ambao au ni kitu gani ambacho umekiona kutoka kwa wachezaji ambao wanaondoka hapa Zanzibar?
Yes, wanacheza vizuri na kama unavyoona wanaonyesha jitihada, wanapambana ili kuhakikisha wanaonyesha upinzani zaidi, lakini matokeo waliyopata mabaya yasiwavunje moyo, kwa sababu ni kweli wana timu nzuri na wanacheza vizuri na wanapambana. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri kwao na waendelee kupambana nadhani.
Na kama umefuatilia michuano ya hapa Mapinduzi Zanzibar hapa, magolikipa wengi sana ambao umewatazama wa mechi za awali na mpaka mchezo wa leo. Wewe kama golikipa ambaye mwenye uzoefu unacheza national team, unaonaje viwango vya magolikipa hapa nyumbani?
Kwa bahati mbaya zaidi mechi ambayo nimeangalia ni hii ambayo tumecheza sisi, zingine sijafanikiwa kuangalia.
Unaona kiwango cha golikipa unaonaje kiwango cha golikipa? Kiwango cha golikipa wa CLMV.
Nadhani kwa ujumla timu yao wamecheza vizuri na wamepambana, na hicho nadhani ndio kikubwa.